Na watu mpaka ipite miezi 6 ndio wanashinda goli angalau 3. Ila Simba sisi tunaweza tukafatanisha maushindi ya magoli mengi. Ndio na tunafurahi. Nashushia hapa na juisi yangu atende. Juisi kali sana.
Una mgeni nyumbani?
Mimi nakala tu mwenyewe.
Kwa hiyo juisi unashushia tu, unamwagilia moyo.
Na sukari ambayo iko mwenye juisi unaweza ukala na ugali kilo 10.
Ala.
Ugali kilo 10.
Sukari ambayo iko mwenye juisi unaweza ukala nayo hata ugali mwenye kilo 10.
Sasa wenzenu leo wamekula ugali na sukari. Wenzenu Yanga wamekula ugali na sukari Buguruni Chama.
Walikuwa wakiongozwa na mtu gani?
Ali Kamwe.
Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga.
Kiongozi yao.
Ali Kamwe, Privadinho alikuwa yuko pale, lakini pia Alwatani alikuwa, lakini pia Mfikiru alikuwa, Haji Mfikiru alikuwa pia pale. Wakala ugali na sugar.
Ni vitu ya kusikitisha sana Master Nanga.
Kwa nini?
Kweli una entertain matatizo ya mtu. Kiongozi una entertain matatizo ya mtu.
Matatizo ya nani wame entertain?
Mama yake Faisal ameongea hata masaa 24 hajakamata. Analia juu ya matatizo ya mtoto yake. Alifikia tu anakula ugali na sukari Master Nanga. Ugali na sukari. Alafu leo viongozi wanaenda kuentertain, wanaweka ugali na sukari wanakula. Tafsiri yake gani? Sasa hiyo ni viongozi au watu wanamuona gani? Alafu kitu mbaya zaidi, wana entertain matatizo ya muzazi. Huyo muzazi ni mama. Master Nanga, kweli yule si ni mama ya sisi yote hapa. Mama ya sisi yote, viongozi wanakala wana entertain matatizo ya yule mama. Ugali na sukari unamcheka mama ya watu. Kuna vitu viongozi wanafanya ni kama vile vitu ya mwenye Bagala, Magomeni, mwenye Buguruni. Huyu mtu tena vitu wanafanya na wanawake, huyu amefungulia taarabu, huyu amefungulia taarabu. Wanabisha ndio kitu wamefanya wale viongozi. Hiyo vitu vye ya kufanya na mashabiki, sio viongozi. Kitu nashangaa viongozi kweli mnakaa mna entertain matatizo ya mtu. Yule mama analia na uchungu, mtoto wake thamani ambayo uwezo aliyokuwa nayo aiendana na kitu ambayo alikuwa anapata.
Mtoto wake Faisal, si ndio?
Mtoto yake Fei apatana ile kitu, analia mtoto yake kwamba atoke pale kwenye matatizo ambayo alikuwa nayo, kwa sababu ilipelekea mpaka familia yao awali vizuri wanakuwa na sukari. Leo viongozi wanatokea pale mbele wana entertain ile kitu. Master Nanga kweli. Alafu mwanamke, hamuna mtu alimcheka alimdharau mwanamke alifanikiwa mwenye dunia, hamuna.
Wao hawajamcheka, walikuwa wanamkumbusha mama kwamba kijana amekaa miaka 4 kwenye klabu ya Yanga na wao walikuwa wanamheshimu na kumpenda. Kwa hiyo haya maneno kwamba alikuwa anakula ugali na sukari ni kama mama alizidiwa na hisia tu. Yaani wao wanamaanisha kwamba yale sio hali ilivyo.
Ukisoma vitabu ya dini, Adam, Mungu alimwambia usile mti ya wapi kati. Alafu akaja baadaye akakula. Alidanganywa na mtu gani? Msaidizi yake yule mwanamke. Mungu alivyokuja pale mbele akauliza, ina maana mlikula ile kitu? Adam alimwambia tu Mungu, Mungu ni huyu mtu aliyeniletea. Ile inatafsiri kitu gani? Kwani Adam alikuwa anashindwa kumpiga Eva? Alikuwa anashindwa kumwacha akae mbali, kumtandika, kumtukana. Umenikosesha mimi maisha mazuri ambayo Mungu aliniwekea kwa sababu ya ujinga yako. Lakini Adam aliendelea kubaki na Eva mwenye shida, mwenye maisha hayo, wakazala na watoto pamoja na yale matatizo.
Unawashauri nini Yanga kwa hizo?
Kitu ambacho nataka niseme, viongozi ya Yanga wajifunze kwa watu ya Simba. Viongozi ya Yanga wajifunze ile mnaita nini? Respect. Ile ni kosa heshima. Simba ilisha, kama unakumbuka alikuwa msemaji ya Simba nani? Aji.
Haji Manara.
Kipindi Aji anatoa Simba, alichafua brand ya Simba, alichafua viongozi ya Simba, alichafua watu binafsi ya Simba. Lakini mpaka leo watu wa Simba si walikuwa na uwezo ya kumzia yake. Tena yule tena ziaka yule mtu ukipiga hii yeye mwenyewe anazimia. Hii.
Moja.
Lakini alizi yake alifanya kitu. Hamuna kiongozi ya Simba, hamuna mtu ya Simba yoyote alimuongelea yule mtu, alimzia yake.
Yoyote mpaka leo Babla ameondoka Simba, Mohamed bado yuko hata siku moja hamuna kiongozi, hamuna watu hii vitu vingine waache ifanye na mashabiki. Leo masaa 24 master nanga haijakatika, viongozi wa klabu wanakumziaki mama ambaye analia maslahi ya mtoto wake, wanamziaki pale mbele na ile kitu. Yule mama anamshtakia Mungu, akiongea maneno mbili Mungu, maneno mbili Mungu. Bora mtu akutishia atakuloga, ila sio kukushtakia juu ya Mungu. Bora mtu aseme hivi utaona akuonyesha atakuroga, ila sio mtu amshtakie Mungu.
Itawakosti.
Itawakosti master nanga. Ile hata kimwenye duniani huwezi mfanyia vile mwanamke. Wote sisi tuna wamama, tuheshimu wamama yetu master nanga.
Sawa, naona
Kiongozi ni kuwa na kifua ya kumeza vitu. Kiongozi ni kuwa na unaita nini? Hekima. Hiyo ndo leader.
sawa.
Sasa wewe leader tena unaongoza ujinga. Sasa unashindwa kuelewa Mama Faisal na viongozi wa Yanga. Ina maana kuna mwanamke na wakina dada. Ni mwanamke na wakina dada.
Lakini
Vitu ambavyo inafanywa ni wanawake ndio wanafanya. Huyu anamkia taarabu, huyu naye anajibu na taarabu. Lakini kiongozi utulivu. Hiyo ndio kitu mkubwa.
kimataifa inaonekana hii leo Yanga amezindua kampeni zake rasmi pale Buguruni kuhamasisha mashabiki waje kuishangilia Yanga.
Yeah.
Lakini naona kwa upande wa Simba hawajafanya kabisa, na mchezo wao ndio wa kwanza, ukizingatia Yanga wapo mbele, lakini wameshaanza hamasa. Unadhani hamasa zile ambazo walifanya mara ya kwanza wakapiga goli 3 na Raja ndio zimefanya sasa hivi Simba watulie na wasihamasishe mashabiki kuja kwa Mkapa?
Hapana, hamasa lazima iwepo.
Shida ni
Labda tu ni kwa sababu tulikuwa tuna match leo sisi. Sisi kitu tulikuwa nayo, tulikuwa tuna match leo, tunamaliza match tunaingia mwenyewe kitu. Ahmed atatoa mwongozo. Kwa sababu hata vitu ambao unasema Yanga wanafanya ni kitu ambao wamechukua kwetu. Ni kitu ambayo waliangalia Simba jinsi wanafanya ndio wanafanyana nayo. Na ni kitu ambao wao wenyewe walishaongea hawawezi fanya hata kidogo. Hawawezi fanya. Sasa wao wanafanya, wanagawa na matikati ya bule na kitu gani? Lakini sisi kila kitu lazima itokee kwetu. Sasa wanaiga vitu ya Simba, wanaiga ambayo tunafanya, ila vitu ya akili, hekima wanaacha pia. Sasa chukua na vitu ya hekima ile ya viongozi pia waige, sio mbaya. Kama ambayo imetokea leo ya mamake Faisal, wangeachana nalo, ingekuwa mzuri. Kwa sisi match ambayo iko nakuja na Vipers, Simba lazima ingie mwenye hamasa na kila mtu ataona, majournalist na kitu gani kitu hiyo wataweza ona. Yeah.
Hamjapoa.
Peti, mnakwenda kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Vipers.
Hatujapoa master na
Ni mchezo muhimu sana kwenu, lakini baadhi ya mashabiki wameonekana wakila